Suala nyeti ambalo limesheheni burudani na hotuba za siku ya leo katika sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Mombasa ni vita dhidi ya mihadarati na haswa muguka katika eneo hili na katika maeneo mengine ya pwani.
Tutaanza vipi? Tutaenda wapi?
Kulingana na viongozi ambao wamezungumza, madaraka kwao ni kufanikiwa katika vita dhidi ya mihadarati katika eneo hili, huku wakitambua baadhi ya athari za mihadarati hii kwa kizazi kidogo, kwani baadhi yao wameshindwa na majukumu ya kiuchumi na hata ya kifamilia.
Data zote ziliyoko kuanzia hospitali zetu zote za psychiatric, kwa lugha ya Kiswahili hospitali za machizi, kuanzia rehab zetu center zote zote zaonesha wazi ya kuwa tatizo kuu ni mogokaa. Hii si lugha yangu, lugha ya wanasiasa, lugha ya madaktari, lugha ya wale ambao kwamba wenye kufanya rehabilitation. Kila mmoja anasema ya kuwa tatizo kuu liliyoko ni tatizo la mogokaa. Nyinyi mnakuja kutufuata sisi, mtuambia kwa tatizo si mogokaa, tatizo ni jambo jingine, maana wewe wajua zaidi. Mimi nishakwambia kostumu leo nilotolewa nyumbani ni rangi ya nyekundu, wewe lazima ni rangi ya bluu, watakia nini?
Kufikia sasa takriban kesi 10 zimeweza kuwasilishwa mahakamani zikishtaki serikali ya kaunti ya Mombasa baada ya hatua yake ya kupiga marufuku utumizi na biashara ya muguka katika eneo hili. Gavana wa kaunti hii Abdulswamad Sharif Nassir akisema kwamba hatatingizika na kuwa ataendelea kupigania haki ya afya ya wakazi wa eneo hili.